ShkYusuphKidago, kiti cheupe, na unajua thamani ya rangi nyeupe. Na moja katika kazi zako wewe, mimi ninajua si kusomesha tu, lakini moja katika kazi zako ni malezi. Tumemsikia mwenyeji wetu Sheikh Hassan Idi Kiburwa kakuwekea kapeti vizuri. Sijui sasa unataka kutufanyia nini tusome kutoka kwako katika mlango huu wa malezi. Allah akufanyie sahali katika darsa hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Bahati nzuri, tabia nzuri ambayo ndo malezi ni mahitajio ya kila mwanadamu, na ni thubutu kusema sio kila binadamu tu, kila kiumbe wa Mwenyezi Mungu anahitaji tabia nzuri na anahitaji kutambulika kwamba yeye ana maadili mema. Ngoja nikupe mfano ili unielewe vizuri. Ikiwa katika jamii yako yupo mtu ambaye ni mlevi, mnywaji sana wa pombe, lakini ukamsifu hadharani kwamba mashallah fulani huyu ni mlevi kweli kweli, yule bwana huwa atafurahishwa na jambo hilo ambayo ndio mapenzi yake, atakupenda ukisema vile. Je, mtu ambaye ni mwizi akusikie kwamba unatangaza kwamba yeye ni mwizi, atafurahi? Mtu ambaye mzinifu kwamba bwana striker, mashallah, wake za watu, watoto wa watu, kiwembe kama Sheikh Walid, huyu mtu atafurahi? Ni kuonyesha kwamba malezi na tabia nzuri huhitajika kwa mwenye nayo na asokuwa nayo. Kwa ni jambo muhimu sana. Uislamu ndio markazi kuu ya malezi. Ukitaka malezi mazuri uambatane na mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nilisoma kitabu, mimi napenda kusoma vitabu mbalimbali. Nimesoma kitabu kinaitwa Inciting Memory. Kwenye kile kitabu kuna maelezo mazuri ya kujenga jamii iliyokuwa bora. Akatoa vitu 7 vinavyoijenga jamii iliyokuwa bora. Mmoja katika wafafanuzi akasema hivi vipengele vyote ni malezi mazuri na ni chanzo cha kuharibika kwa maadili kama havitofuatwa. Kuna kipengele kimoja anasema ili jamii iwe na tabia nzuri inayokubalika, kuwe na kitu kinachoitwa equity and fairness. Kwa ufupi ni haki na uadilifu, kwamba mtu atendewe haki na uadilifu. Tena ianzie katika level ya familia. Kukikosewa katika level ya familia ikawa hakuna haki na uadilifu, mzazi hawezi kugawanya sawa baina ya watoto, basi wale watoto kijamii watakuwa na maadili mabaya. Equity and fairness. Lakini haya ndo mafundisho ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullaha wa a'dilu baina auladikum, muogopeni sana Mwenyezi Mungu na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu, kwa sababu ukikosa uadilifu katika familia, maanake unaijenga jamii ambayo ina tabia mbaya.
Mtu yule anakuwa na kitu ambacho ni chuki. Ile chuki itazalisha tabia mbaya. Lakini Qur'ani ndio inayotuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, asema kunu qawamina bilqisti shuhadaan lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin iyakun ghaniyan au fakira. Aha, maneno anatuzungumzia equity and fairness, kwamba lazima uwe na haki na uadilifu, jamii itakuwa bora. Kwamba enyi ambao wameamini kwamba kuweni ndio wasimamizi wa haki, mashahidi wa Mwenyezi Mungu, mashahidi kwa ajili ya Mungu, ijapokuwa ule ushahidi utakuwa dhidi yako wewe, dhidi yenu, walau ala anfusikum, au ule ushahidi utakuwa dhidi ya wazazi wawili na ndugu na jamaa. Sasa hapa ukikita unaona msingi wa Uislamu ni kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri, na hakuna malezi bwana bila haki na uadilifu. Na Uislamu umehimiza sana haki na uadilifu. Ni kituo cha kwanza cha kutengeneza jamii yenye malezi yaliyokuwa mazuri. La pili, tunafahamu kitu kinachoitwa qasawatul qalbi, ususuavu wa moyo. Nimemsoma yule Abul Qasim al-Kushairi katika moja ya kitabu chake akizungumzia ile qasawatul qalbi na dalili zake. Asema mtu mwenye ususuavu wa moyo, ambao Qur'ani imetukataza tusiwe na ususuavu wa moyo, asema huyu ana mambo matatu. Mmoja, ana adamu tiadhi, haonyeki. Lakini la pili, adamu alhayai, anakuwa hana haya, anakosa haya. La tatu, anakuwa na adamu alkhawfi, anakosa hofu. Haya matatu yanazalisha kitu kibaya sana, adamul mubalati, kukosa kujali. Sasa Qur'ani imetuambia kwamba qasawatul qalbi, ususuavu wa moyo, kuna kitu kinachoondosha kinachoitwa dhikrullah, utajo wa Mwenyezi Mungu. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, kwamba ole wao wale ambao wana ususuavu wa moyo kwa sababu ya kukosa nini? Kwa kukosa ile dhikrullah. Dhikrullah ndio Uislamu ndani ya moyo. Kwa hiyo malezi katika jamii ni lazima, ni jambo ambalo la lazima kushikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilifurahi nilipomsoma mwanafalsafa mmoja anaitwa Johann Goethe. Huwa na tabia ya kuwatafuta hawa watu wenye kusifika sana duniani, ni watazame wanaangalia vipi vitu hivi viwili, Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Johann Goethe alipomsoma Mtume Muhammad kaandika kwenye kitabu chake neno fupi sana lakini na maana kubwa. Sa Muhammad is the hero of humanity. Muhammad ndio shujaa wa utu. Akiwa na maana kwamba Mtume Muhammad ndiye shujaa wa malezi. Alipotoa sababu kwa nini kamwandika Mtume Muhammad ni shujaa wa utu, akasema kwamba mafundisho yake, ana mafundisho matukufu that is like almighty stream flowing continuously, bestowing peace and love to all mankind.
Asema haya mafundisho ya Mtume Muhammad ni kama mto, mkondo wa maji ambao una utukufu. Ule mkondo wa maji unatiriza yale maji yake mfululizo bila kukatika. Lakini faida watu wanaopata ni mbili: mapenzi ya kweli na amani kwa watu wote ulimwenguni, bila kujali ni wa dini gani. Huyu Mjerumani huyu ni mwanafalsafa ambaye kaaminika katika Ujerumani kwamba mmoja wa watu waliopita wenye akili nyingi sana kule Ujerumani ni Johann Goethe. Mmoja katika akili zake ameufahamisha ulimwengu hakuna mtu ambaye kama utamzingatia vizuri kwa inswafu, kwa uadilifu, ambaye atasaidia ulimwengu kupata mapenzi ya kweli na amani ya kweli kama Mtume Muhammad. Sasa ukimsoma mtu kama huyu ndio utaelewa kwa nini Mtume katangazwa kwenye Qur'ani tukufu kwamba yeye ndiyo chanzo cha malezi. Pale Qur'ani iliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba hakika awe mtume kwenu nyinyi ndio kiigo chema. Ni tangazo la Mungu ambaye kaumba dunia na kaumba vitu vyote. Anatangaza kwamba wa kuigwa ni mtume, kwa sababu alhadhirin, moja ya kitu kinachoharibu sana malezi ni mtu anaitwa role model. Role model ni yule mtu ambaye wewe ndio unayemuiga, ndio unayemfuata. Role model ya ulimwengu mzima hivi sasa ni Ulaya na watu wa Ulaya. Ndivyo sivyo? Tabia za watu, vijana wa kiume kusuka, vijana wa kiume kuvaa hereni, vijana wa kiume kukaa tena zaidi ya masaa 3 wanapaka poda tu mtoto wa kiume, eh? Tabia hizi hazikuwepo, si zetu huku, lakini tuliona kuna role model wetu ni watu wa Ulaya. Ndivyo sivyo? Watu wote waliiga ile. Walipofanya role model ni watu wa Ulaya. Angalia ulimwengu sasa mahala ulipofika. Wale wale waliokuwa wakisuka wakitulazimisha tusuke, na hakulazimishi, unasuka, sijui anatumia mbinu gani. Mtu anasuka mwanamume na anavaa hereni na anapaka poda, lakini akitoka kwa wanaume wenzake ajiona yeye ni bora kuliko wote. Hii mimi ndio kitu inanistajabisha. Yaani stajabisha sana kwamba huyu mbona ndo ajiona mjanja sana na kasuka, eh? Na haishi kusuka, atashusha ile suruali yake. Ule mwendo anavyotembea tu unaona kabisa huyu ajiona ni bora kuliko sisi wote. Sijui kuna kitu gani wanapandikiza hapo. Imeenda zaidi ya miaka 20. Sasa hivi hao watu wa Ulaya wenyewe wanakuambia sasa kwamba sasa ile suruali sasa ivue kabisa uolewe. Imekuwa ni rahisi, ndivyo sivyo? Sasa ishafanyika maandalizi. Kwa nini alifanikiwa? Ni kwa sababu role model umepelekwa kwa ambaye siye. Hatujatangaziwa na Mungu kwamba role model, kiigo katika ulimwengu cha maadili, cha tabia ni watu wa Ulaya. Tunaambiwa ni Mtume Muhammad. Ulimwengu wote ulivyoamua kuachana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndio hapa sasa maadili yamefikia hapa. Kwa sababu tumeacha ile laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba tangazo la Mungu kwamba huyu ndo mumuige Mtume Muhammad tumeliacha. 1950. Napenda kuwanukuu hawa watu wa Ulaya kwa sababu ndio ulimwengu tuliokuwa nao, utafanyaje? Umefahamu? Mwaka 1950 Uingereza alikufa mtu mmoja. Watu wa Uingereza walisikitika sana kwa sababu walimuona kama ni nabii, zile akili zake zilivyokuwa kubwa. Lakini anaitwa Sir Bernard Shaw.
Nilifuatilia kile kifo chake kama nilivyofuatilia kifo cha Ibn Taymiyyah na ninavyoendelea kukifuatilia. Alipokufa ile Uingereza ilitikisika kwamba amekufa mtu ambaye hawezi kuzaliwa mtu kama huyu. Mwaka 1949 aliandika maneno mazuri kuhusu Mtume Muhammad. Nitanukuu kidogo tu, kipande kidogo, alafu uangalie kwenye hii darasa yetu ya maadili ikoje. Akasema, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Dunia ya leo iko kwenye haja kubwa ya kumpata mtu kama Muhammad ili kutatua matatizo makubwa ya huu ulimwengu. Kilio kikubwa hivi sasa ndugu zangu cha kila familia ni, na matanga makubwa ya kila familia ni tabia zilizokuwa njema. Hii darasa ambayo walillahi alhamdu tumewekewa ndio kilio kikubwa. Sasa kwa nini tuwashawishi ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu usiokuwa wa Kiislamu ambatane na Mtume Muhammad? Ni pale kwanza tunapoona walimwengu waliotegemewa wasiokuwa Waislamu, waliotegemewa kwamba ndio wenye akili nyingi katika dunia, wametuelekeza kwanza huko. Lakini Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi katuelekeza kwamba tumuelekee Mtume Muhammad. Lakini la tatu, ulimwengu tunaoutegemea kutuongoza watushawishi, tunaona umefeli. Umefeli katika suala la malezi. Pale tunapoona kwamba hivi kweli, kwa sababu agenda za kilimwengu haswa ikiwa ni agenda kubwa, lazima kukaliwe vikao. Mimi huwa wakati mwingine nakaa natafakari kwamba hivi kweli ni binadamu waliokaa wakajadiliana kwenye meza, bila shaka wamebishana masaa mengi, alafu baadaye wakakubaliana agenda hii inafaa, kwamba Afrika na ulimwengu mzima hivi sasa tuweke sera hii moja. Mtoto mdogo akizaliwa, na ndio Ulaya ilivyo, mtoto mdogo akizaliwa asiandikwe ni mume wala mke, mpaka akifika miaka 7 atachagua mwenyewe kwamba mimi mume au mke. Ni agenda ulimwengu. Lakini la pili, dunia nzima wakubali ndoa ya jinsia moja. Sasa hawa ndio watu kweli, hiki ni kikao kweli cha watu hiki. Nikasema baadaye, nadhani bila shaka walipokubaliana walipiga makofi kwamba hii agenda nzuri inafaa. Sasa kama ulimwengu umeona agenda hii inafaa, wapi pa kukimbilia pasipokuwa ni Uislamu? Na tunapoona sasa taasisi kubwa katika dunia zinazoongoza watu zabariki ndoa ya jinsia moja, ndio hapo tunapoona kwamba hapa ni lazima turudi kule kule kwamba inna dina inda Allahi lislam wa man yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Lazima tukubali kwamba mwongozo, dini, mfumo sahihi wa maisha unaomfaa mwanadamu ni Uislamu, na atakayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ni dini, huyo hawezi kukubaliwa. Ni kweli, akili inakataa, hata mwili wenyewe unakataa, hata malengo yanakataa. Sasa malengo ya ulimwengu ni nini katika kuharibu maadili kiasi hiki? Na ukikataa unaambiwa unavunjiwa misaada, usaidiwi. La mwisho katika maadili, shekhe, ni kwamba lazima tutahadharishe. Kuna kitu sasa hivi kinaitwa artificial intelligence. Wamekwenda mbali. Nilipoona mimi wamekwenda mbali ni pale ambapo kumbe picha unaoipiga ile picha yako mtu anaweza akaichukua ile kwa kutumia taaluma ya sayansi. Wako juu sana sasa hivi katika sayansi. Ile ile picha ikatiliwa maneno na sauti ikawa ni yako na ukakata fatwa. Kwa mfano Obama kafanyiwa hivyo.
Nikasema katika mmomonyoko wa maadili ambao ni mkubwa, mojawapo ni hii artificial intelligence, kwa sababu tuamini wanawazuoni wetu hawa kina Sheikh Jongo, walillahi alhamdu, Mungu azidi kumpa afya njema na maisha marefu, tuzidi kunufaika naye. Sheikh Ali Muhiddin, Mungu ampe umri mrefu, tuzidi kunufaika naye. Sheikh Samir, Sheikh Walid, Sheikh Mtupa, hawa ndio taa zetu. Alafu sasa Sheikh Mtupa mwenyewe hajui, afu picha yake imechukuliwa, afu anatukatia fatwa kwamba nguruwe, kuna wajihi ambao waruhusu kwamba nguruwe ni halali kwa Shafiia na kadha na kadha, ni halali hivi hivi, zina ni halali. Unajua majority watamsikiliza huyo, watamfuata. Ikiwa ulimwengu tunaoishi ni hivi, kuna haja sana kushikamana na Mtume Muhammad. Na twashikamana vipi? Moja, tuzingatie sana wasomeshaji kwa kila hali, watu wasome dini kwa hakika yake, kwa sababu ulimwengu sasa umefika mahala pagumu mno. Nikupe mfano live, Sheikh Walid Lahad, hata naomba unisame katika hili, maana wewe muhusika. Sheikh Walid kuna wakati aliwekewa sauti kwamba akatoa fatwa ambayo inaendana na upande mwingine fulani kwamba hii ni halali na ndio inavyofaa. Tunakwenda pamoja. Ile ilienea sana. Ilienea sana ile. Na watu wakawa wanatoa hoja, tunamuona shekhe mwenyewe Sheikh Walid na sauti ni ile ile ya Sheikh Walid. Bahati nzuri mtu mmoja ambaye niko naye karibu anahusika sana masuala ya IT, akaniambia huyu siye, kafanywa kitu kinaitwa dipping. Lakini juzi juzi akaniambia umeona ile ya Sheikh Walid ile wewe hukuelewa. Sasa hivi kuna zaidi, huwezi kuelewa hata kidogo. Utajua kabisa 100% ni yeye. Sasa ikiwa kuna mmomonyoko wa maadili kiasi hicho, hii lazima tuweke wazi. Kwa sababu siku nyingine unaweza kumuona Sheikh Mziwanda anatoa fatwa mpaka asema ndiye kweli huyu Sheikh Mziwanda. Ufahamu wakati mwingine ni hiyo dipping, si ajabu imechukuliwa picha yake tu alafu ikapachikwa. Akanazungumza mambo ya ajabu. Lakini si picha tu, si maneno tu, waweza mtu akapachikiwa hata vitendo vichafu. Kama na shekhe mkubwa kiasi hiki anafanya vitendo vya ajabu namna hii. Sayansi imefika huko mpaka imefikia mahala sasa wanatengenezwa wanawake wa bandia. Kuna binti anatamba mtandaoni, nadhani mashekhe wengi wamemwona. Yule Sofia ukimtazama yule ni robot kidogo. Japo waweza ukamuuliza swali lolote duniani akakujibu. La kusikitisha zaidi, nimemuona shekhe mmoja wa kiroboti anakata fatwa. Ukimuuliza swali anaanza na aimmatul arba'a, hawa maimamu wanne, na anakupa marejeo sahihi kabisa kwamba rejea kitabu fulani, kurasa fulani, chapa fulani. Na hizi chapa anakutajia kama chapa Bairuti kitabu fulani, chapa ya Misri kitabu fulani, ukurasa fulani. Sasa kama hali ni hiyo, maadili tutayalindaje bila kumshika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sasa hawa wanawake wa bandia ni mtihani. Ukimuona binti anaitwa Hur, Hur katengenezwa Japan, wanasema nyama yake ni 99% kama nyama ya binadamu, lakini anajua lugha katika hii dunia 99. Lakini ni binti huyo anaweza akakukaribisha nyumbani na akaenda akakutengea chai, lakini si binadamu, ni roboti tu. Kuna hatari katika moja ya mmomonyoko wa maadili mkubwa. Hana wivu. Hana wivu na pia hana gubu.
Kila nikimtazama yule Huru, mimi nilikuwa naangalia vijana wa bodaboda, kwamba yule akija kwa vijana wa bodaboda watakuja kuoa kweli. Kuna hatari katika huu ulimwengu tunakwenda nao, watu wakaoa sana maroboti, kwa sababu ana huduma zote kama mke. Ni ulimwengu tumefika hapo, tunahitaji sana atazkia. Tunahitaji sana atazkia, kutakashwa. Mimi kwa kukaa kwenye kiti hiki sina uwezo huo, lakini nitoe maoni yangu kwamba kama alivyosema Sheikh Mziwanda kuitafsiri ile aya, wa yuallimukumul kitaba wal yatlu alaykum ayatihi kisha wayuzakihim. Ilmu ya akhlaqi, tasawuf kwa ujumla ipewe kipaumbele sana katika madarisi zetu. Mimi nadhani iwe ni elimu ambayo ni nambari moja, ni compulsory. Baada ya kumaliza fani ukawa vizuri katika ala na fiqhi, asitoke mtu kupewa mamlaka ya kwenda kusomesha bila kusoma tasawufi, ilmu al-akhlaq. Nimeona nitoe mwito huo, na mimi nimeona nichangie kidogo katika mada hii kwa sura hii. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.